Timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, washikaji wangu sehemu zote mnapotizama DURB Radio, iite the Unscripted Talk. Wajua kama kawaida DURB Radio ndiyo mpango mzima. Mimi kama kawaida niite kijana wa Shav Mashaba. Wajua nachopenda kwa kawaida ni tabasamu, kile nisichoenzi ni ushambwega. Imechukua muda tangu mweze kuniona hapa hivi nikiweza kupatiwa dawa kudaku halwa halwa. Wanasema hadithi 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 njoo utamkolea. Basi kama vile mzee wangu wa kijiweni jirani yeye kuja hapa hivi, manake wazee kuna masuala tunayaweka parawanja. So kama vile hujaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya DURB Radio, zidi kimbia pale kwenye YouTube subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, ishara ya kuwa utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa zetu muda wote zinapofanikishwa mle. Kisha pale kwenye Facebook hakikisha kwamba unabonyeza the following button ili uzidi kutufuatilia na pia uweze kualika rafiki zako uweze kutufuatilia hapa kwenye DURB Radio, DURB kwa maandishi. So kwa mbio mbio, kuna matukio ambayo yameweza kufanyika hivi majuzi, mojawapo ikiwa ni Diamond Platnumz kuweza kumtambulisha rasmi msanii wa WCB, msanii mgeni kabisa anajiita D-Voice Jini. Kisha tuna taarifa zake Rayvanny Vanny Boy kuweza kuingia kwake Konde Boy, yani Harmonize kwenda kuchukua tuzo zake ambazo aliweza kupata kule Marekani. Kisha ili baada ya Harmonize kuweza kushinda tuzo tatu. Kisha tuna mchakato mzima ambao ni mgogoro kati ya Jacqueline Wolper, Mange Kimambi pamoja na anajiitaje huyu mdada, anajiita kidogo inaweza kunipotelea hapa hivi, niweze kuiangalia kwa mbio mbio. Manake watu wameweza kuchanana hapa hivi kuhusu ni nyumba gani mtu anaishi ndani. Dida Shaibu. Dida Shaibu, kuna masuala ya Jacqueline Wolper aliweza kuyasema, na baada ya kuyasema basi Dida Shaibu akaja kuweza kumjibu tena baadaye. Nani tena karudi kujibu, anaojiita Mange Kimambi. Kisha tuna hawa ndugu zetu pia JB ambao wote ni waigizaji, ni wasanii wa kuigiza. JB na Tima. Watu wanauliza kwamba ni kazi au kuna jingine nje ya pazia. Sasa wewe zidi kutulia hapo kwenye mpango mzima DURB Radio tuweze kujuza ni yepi yanayojiri, ni mambo yanakaa vipi na vipi. Ise niita Ahmad Khalif kijana wa Mashavu Mashavu. So kwa hesabu za mbio mbio, Diamond Platnumz alishaweza kumtambulisha msanii wake rasmi anajiita D-Voice Jini. So na baada ya kuweza kumtambulisha, kuna wosia ambaye niseme ni chawa wake Diamond Platnumz anajiita Baba Levo. Ana wosia ambao aliweza kumpa D-Voice, akamweleza hivi: mimi nimwambie tu D-Voice kwamba nadhani ameona gharama kubwa iliyotumika kumtambulisha. Miezi michache anaenda kuwa tajiri na kushika pesa nyingi. Sasa watu wakianza kuchukua sehemu ya malipo anayoingiza, asilete habari za kuonewa mara kupunjwa. Akumbuke kabisa amekuja akiwa na 270,000 mfukoni, kila kitu amekikuta hapa. Atambue kwamba hii ni biashara inayohitaji uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo watu wakianza kuchukua pesa zao atulie, aiepuke tamaa, ajue kabisa hii ni biashara kubwa. Ndiyo maana hata ndugu zake wameshindwa kumsaidia. Anaitwa Baba Levo, yani chawa wake Diamond Platnumz. Kisha katika msururu huo tu aliweza kuhojiwa babake D-Voice na akaweza kusema katika sheria zile ambazo ameweza kupatiwa D-Voice ni ikiwemo ile ya kwamba D-Voice hafai kuonekana kwenye sehemu za vilabu, sehemu za burudani, ila tu kwa kuigiza na management labda wameweza kupokea mihela. Ushajua masuala ya mikataba, na mtu alikuwa anasema baadaye mambo ya mikataba tena mnazidi kuyaweka parawanja. Unajua kuna non-disclosed agreement, ila fresh hiyo ni kama aliweza kumpigia baba akamwambia, hey, baba unajua hapa hivi mkataba unasema hivi na hivi na hivi, kisha baba ndio moja kwa moja akajaje.
Kuna mwaga maneno parawanja. Usiniite msiri wako kwa nini? Maneno nayaweka parawanja. Aisee, Ahmed Khalif kijana mashafu mashafu ndio majina ya kwangu. Alafu mapenzi yananoga kila kuchao, inaweza kuwa hapo kazini, lakini uko umemvizia mtoto wa kike ama wa kiume pale hivyo amekupendeza, usio au fresh. Ndio maana basi katika uigizaji kuna mshikaji wetu anajiita JB pamoja na mdada Tima. Watu wanauliza hivi ni kazi ama kuna mengi nje ya pazia? Maana even baada ya kuweza kuonekana katika uigizaji, pia katika maisha ya uhalisia wameweza kuonekana pamoja. Tangu wapewe husika mmoja kwenye tamthilia ya Huba wakiwa kama mume na mke, waigizaji JB na Tima wameonekana kuwa karibu zaidi, huku baadhi ya picha zao nje ya kazi zikileta utata kutokana na zilivyo na mnato wa mapenzi zaidi. Maswali yamekuwa mengi kwa mashabiki wao ambao wameendelea kuhoji kama wawili hao wapo kisanaa tu, kuna tu vitu vya siri au sio, nyuma ya pazia. Labda hapo ukiweza kuzingatia kuwa siku za hivi karibuni alipofanya mahojiano na Imelda Mtema wa Global Online, Tima alisema kwa sasa anazimika zaidi na mjibaba yenye mfanano na JB na yenye kujiweza kifedha kwa sababu anajua kuhudumia na haina makando kando kama vijana. I say, ndivyo hivyo. So tukiweza kuelekea kwenye sehemu nyingine, unajua unaweza ukaigiza na mtu kisha mkawa yani mapenzi yamenoga, au sio? Unasema sio vizuri kuweza kumdate mtu ambaye mnafanya naye kazi pamoja, lakini basi mapenzi yakishakuwa unafanyaje? Hauna budi. Wanasema mapenzi kipofu. Unapewa, unanogewa hadi pale utapigwa matukio, ndo basi unajipa shughuli, unatoka nje kabisa, unasema aisida hapa hivi basi mchongoma ndongoma unaanza kabisa, umeniwadia. Haya freshi. Dida Shaibu anasema namna gani? Dida Shaibu anasema kwamba ipo wapi ile pisi, bonge la pisi kali hivi. Sawa, nimekubali nyumba yangu ninayoishi ni sawa na banda la wafanyikazi wa Wolper. Sawa, lakini je, ushawahi kuiona nyumba ya Wolper? Labda nimwambie tu Wolper kwamba mimi ni mwanamke na ni mwanamke haswa niliyekamilika, nimeweza kujenga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Umenielewa? Yaani kisha naweka kibwagizo pale swali. Hizo gari zangu unazoona hazifai, mimi nimenunua kwa jasho langu, sijadanga. Naomba utambue kwamba mimi sio mdangaji, sijadanga, nimenunua kwa pesa yangu, kwa jasho langu, na nyumba yangu nimejenga kwa kazi yangu. Sasa basi ujue kabisa mimi ni mwanamke mpambanaji na mtafutaji, hujawahi kunikuta hata siku moja mimi nadanga. Mimi najivunia kwa sababu nimepambana mwenyewe, sina mapedeje. Wolper, una stress na kujua hali yako ya kimaisha kwa sasa sio nzuri. Hata huko kuuza sabuni ni mafuta sio kupenda kwako, ni ugumu wa maisha umekufanya upande juu ya meza kama mnengwaji. Unajua wanengwaji wale. Kwa kinywa chako mwenyewe umekubali kwamba umehongwa sana mamilioni na mapedeje ukazichezea pesa. Umekuja kushtuka ukubwani, umri ushaenda, huwezi tena kupata PDG wa kukopa mamilioni. Ndio maana una stress, maisha magumu, maisha magumu, huelewi. Mimi nimekuzidi mbali mdogo wangu, nimekuzidi mbali mno. Ni kwa vile tu ukishazoea kuhongwa huwezi kudhamini kitu cha mwanamke mwenzako mpambanaji, unamuonea wivu. Juzi tu hapa nimekupa mchongo wa mamilioni na nikakwambia usinipe hata hiyo pesa unayotaka kunipa, wanunulie wanao chakula wapishane chooni. Aise, wanajua anayekutukana akuchagulii tusi. Aise, maana tunajua uko mwenyewe. Nimeshangaa kuona unasema tena kwa mkazo, mimi sio level zako, nimekuzidi mbali mno. Tafuta pesa angalau utoke kwenye hiyo hali ulio nayo sasa. Dida Shaibu, mtangazaji maarufu wa Wasafi FM, anamshambulia Jacqueline Wolper. Sijui shida imetokea wapi, bufi yao wawili imekuwaje? Unajua Jacqueline Wolper alisema kwamba huyu anaishi kwenye kibanda tena hana mpunga, na akaweza kumweleza bana, magari unaniona nao Juma, mbona unaniona ni jasho langu sijadanga. Wewe Jacqueline Wolper, wewe ushasemekana kwamba wewe unahongwa na maPDG, maisha magumu hujazoea. Tena Dida anasema kwamba kapata mchongo kampatia Jacqueline, wala hajataka hata shilingi moja hata 100 kutoka kwake, akisema vipi anunulie nao wanawe chakula wazidi kubishana ama kupishana chooni. Aise, anayekutukana kuchaguli tusi.
Da, ni kuvuana hapa, mambo wanawekwa wazi parawanja tu. Kisha Wolper naye akaja akaweza kumjibu Dida Shaibu akamweleza kupewa kipaji ujue, alafu sina skendo ya kudanga na skendo ya kupendana. Shida hamna content, mnaivua nguo media ya Wasafi sana. Je, vigezo vya kuhongwa unavyo? Pesa ilivyo ya tabu. Umejibu Wolper, amejibu Wolper alipomcomment kwenye page ya Lukamba huko Instagram. I say anazidi kusema pesa ya kuhongwa hamna. So ina maana kama vile Jacqueline Wolper anakubali kwamba yeye anazidi kuhongwa. Ni udangaji huku kuhongwa, iwe ni kuhongwa aina gani? Wewe mshikaji wangu, zidi kimbia pale kwenye comment section unipe wewe unawazia vipi? Ni shida gani kati ya hawa wawili? Wakae chini watulize boli waweze kusemezana aise, kisha suluhisho lipatwe, maana hizi befu zinakuwa kwa nyingi sana. Kwanza nchi ya 255 aise, nchi ya Mama Suluhu, hapa mambo yanaweza kufanyika mengi sana, ila fresh tu. Haikuenda hivyo kabla Mange Kimambi kuweza kuingilia kati ya mchakato mzima. Sasa sijui aliingilia kama rafiki yake Jacqueline Wolper ama yeye aliweza kuchukua upepo huo ili aweze kutrend nao. Maana unajua tena washikaji hawataki kuweza kukosa kusema pale mtandaoni. Maana ndio biashara yao kusema na kusema usi. So Mange Kimambi anasema nasikia Miss Delulu kapanic huko sababu nimemharibia kiki yake ya nyumba feki. Nyambafu, unafanya kazi tangu enzi za askari wanavaa kaptula mpaka leo, hata kiwanja huna, gari yenyewe unaendesha crown ya mkopo wa kazi. Loveness na kujifanya matawi kote. In 2023 unaendesha crown ya mkopo, unakaa kwenye apartment ya msaada seriously. Alafu eti oh, I'm highest paid female presenter, highest paid female presenter, hata pakulala msaada. Unaita media ndani ya apartment ya mtu, unajitia ni kwako. Hivi unajua Diva una matatizo ya akili wewe? Na kusubiri siku ya kuhama kwenye hiyo apartment utakavyotengeneza story mpya. Oh, nimeona I need more space, kumbe mwenye nyumba akachukua apartment yake. Eti ona wenzio kina Dida Shaibu ulioanza nao game leo wanacho cha kuonyesha baada ya kuhenyeka kwenye maredio. Wewe sasa mafanikio yako ni mawigi ya plastic yaliyokakamaa kama steel wire, ila Mungu alijua kukupa mume unaendana naye. Eti nimemshinda Abdul, nimehamia kwako. Kati yangu mimi na wewe nani kamshinda Abdul? Uko so desperate na ndoa mpaka unaendelea kuishi na mwanamume anabaka mpaka house girl wako, unabaka wasaidizi na bado umeng'ang'ana naye. Oh, alafu mambo ya wazazi mnayaanzaga wenyewe. Nikianza kumtukana mzee Malinzi hapo nitaonekana mbaya. Nyambafu, nyumba sio yako, huu nyumba wala kiwanja sehemu yoyote sehemu yoyote nyau wewe. Kitu unachokimiliki hapa duniani ni mawigi ya plastika. By Miss Delulu. Sasa hapa hivi ni kuchambana tu. Mange Kimambi anamchanga, anaweza yani toa vazi kabisa Miss Delulu. Haya, upande ule mwingine unapata kwamba Jacqueline Wolper anajaribu kuweza kumtoa vazi anaitwa Disha Madaiva. Yeah. So hapa sioni cha msingi. Dida Shaibu pamoja na Jacqueline Wolper wanazidi kuvuana huko, alafu Mange Kimambi pia wanazidi kuchambana na Miss Delulu. I say, sijui ndio mitindo basi ishakuwa hivyo mitandaoni ama ndio vipi? Wewe unahisi namna gani? Hebu nipe comment yako pale kwenye comment section. Uzidi kuniambia wewe unawazia vipi. Zidi kimbia pale kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook DURB kwa maandishi, lakini DURB Radio kwa matamshi. Follow pia, alika rafiki zako uweze kufollow, zidi comment, share. Kisha pale kwenye YouTube yetu hakikisha kwamba una subscribe na kubonyeza alama ya notification ili muda wote tunaweka taarifa zetu unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. Aise, mimi sina mengi zaidi ya hapo. Hadithi nishakupa utamkolea udaku halwa halwa. Mzee wangu unaweza kuchukua kiti chako ukaregesha pale nyumbani. Maana mimi nishaweka maswala parawanja. Niite Ahmad Khalifa, kijana mashafu mashafu, hadithi zangu kizipenda ziite heka heka za Khalifa. Kama kawaida nisichopenda ni ushambwega. DURB Radio ndiyo mpango mzima. Peace out. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.